Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Abudu pamoja na mimi hii wimbo, kisha tutasoma maandiko matakatifu ya siku ya leo. Karibuni. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya watoto wangu, wewe ni sababu ya masomo yao, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu wangu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya kazi yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya wazazi wangu, wewe ni sababu ya salama yao, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya wokovu wangu, wewe ni sababu ya imani yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Haleluya, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Haleluya! Hiyo imekuwa ibada fupi, imekuwa wimbo fupi.
Kabisa, ambapo ni wakati sasa ambapo napenda tusome maandiko matakatifu ya siku ya leo, maana kila siku ni vyema kuanza na Mungu, ni vyema kuanza na maandiko ya Mungu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na siku ya leo niendelea kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wake wa pili mstari wake wa 6 mpaka mstari wa 9. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wake wa 6 inasema hivi, the Lord kills and makes alive. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatuambia ya kwamba Bwana yeye anaua na tena anaponya. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inamaanisha ya kwamba Bwana yeye ni yule yule wa milele. Hata upitie mambo magumu, hata upitie magonjwa, hata upitie nini, anabaki kuwa Mungu. Jina lake halitawahi badilika. Anabaki tu kuwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba the Lord kills and makes alive. He brings down to the grave and brings up. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yeye huyo Bwana ndio anayeshusha watu chini kabisa mpaka kaburini na tena anainua tena mpaka juu kabisa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haijalishi siku ya leo uko chini sana kimaisha, uko chini kiroho, uko chini kimasomo, uko chini kwa kila kitu. Tazama, Biblia inasema ya kwamba yeye huyo Bwana anayeweka watu chini kabisa ni bado yeye Mungu ambaye anainua. Haleluya. Amini tu siku ya leo ya kwamba yeye huyo Bwana ambaye amefanya unakaa katika maisha ya level ya chini kabisa, uko na masomo ya level ya chini kabisa, amini ya kwamba yeye huyo Bwana atakuinua tena. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 7. Biblia inasema ya kwamba the Lord makes poor and makes rich, he brings low and lift up. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatuambia ya kwamba Bwana anaweza kufanya mtu kuwa maskini. Haleluya. Bwana hufanya maskini na tena yeye hufanya mtu kuwa tajiri. Anainua mtu juu kabisa kabisa. So haijalishi siku ya leo unaishi katika maisha ya umaskini, unaishi maisha ya ufukara kabisa, maana Biblia inasema ya kwamba huyo Bwana aliyeruhusu uishi katika hayo maisha ya fukara, tena ni yeye Bwana atakayeruhusu uishi maisha ya kiwango cha juu tena sana. Ataruhusu tena uishi katika maisha ya utajiri. Atafanya uishi maisha ambaye yako level ingine. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu wetu, hakuna lisilowezekana kwake, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwake, kwa sababu ni mkono wake unafanya haya yote. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 8. Biblia inasema ya kwamba he raises the poor from the dust and lifts the beggar from the ash heap to set them among princes and make them inherit the throne of glory. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu anainua the poor, anainua maskini kutoka mavumbini. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyo Mungu anainua maskini kutoka mavumbini. Haleluya, na kuwaweka kiwango cha juu zaidi. Na tena anasema ya kwamba anainua wale watu ambaye wanaombaomba, kama wale watoto wa mitaani, wale watu ambaye wako homeless, wale watu ambaye hawana chochote. Biblia inasema ya kwamba yeye anainua wale watu wa kuombaomba na anawaweka waketi juu sana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na anasema ya kwamba anawafanya waweze kumiliki kiti cha enzi cha utukufu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tazama mstari wake ni wa Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sorry, sijamaliza katika mstari wake wa 8. Inasema hapa ya kwamba for the pillars of the earth are the Lord's. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. And he has set the world upon them. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama inasema ya kwamba kwa sababu misingi ya dunia, misingi ya ulimwengu ni ya Bwana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo Asifiwe. Kila jambo ambayo unapitia siku ya leo, jua huyo Mungu ndio ameruhusu upitie kila ambacho unapitia sasa, na bado ni yeye ataruhusu utoke kwa kila ambacho unapitia, akuweke kiwango nyingine kabisa, kwa sababu yeye ako na uwezo ya kufanya hayo mambo yote. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma mstari wake ni wa 9. Biblia inasema ya kwamba he will guard the feet of his saints, but the wicked shall be silent in darkness. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema ya kwamba atalinda mguu wake, atalinda miguu ya wale watakatifu, ya wale wanatembea katika njia ya utakatifu. Lakini anasema ya kwamba wale watenda dhambi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inasema ya kwamba lakini wale watenda dhambi atawanyamasisha katika giza, atawaweka katika ulimwengu wa giza. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inaendelea kusema ya kwamba for by the strength no man shall prevail. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo amua kutembea katika uhaki na utakatifu, ndipo Mungu atalinda mguu wako mahali popote unapokanyaga. Na siku ya leo amini Mungu ya kwamba yeye ndio anatenda mambo yote. Yeye ndio chanzo ya maisha yako. Yeye ndio sababu ya maisha yako. Yeye ndio chanzo ya watoto wako. Yeye ndio sababu ya watoto wako kusoma. Yeye ndio sababu ya kila kitu hapa ulimwenguni. Yeye ndio sababu ya kila kitu ambacho unapitia. Hata kama unapitia magumu siku ya leo, unapitia makubwa siku ya leo, usinung'unike na kulialia. Jua ya kwamba Mungu ndio sababu ya kila kitu, kwa sababu yeye ndio aliyefanya yote. Mkono wake ndio ulifanya kila kitu. Mkono wake ndio uliokuumba wewe. Mkono wake ndio umekupatia utajiri. Mkono wake ndio umefanya unaishi maisha ya chini. Zaidi ya vyote tumwamini Mungu, na Biblia inatufunza siku ya leo, Mungu anabaki kuwa Mungu iwapo unaishi katika hali ya ufukara, iwapo unaishi maisha ya kiwango cha juu kabisa, Biblia inatuambia kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Iwapo wewe ni unaishi kule mitaani, hauna pa kwenda, hauna nyumba, hauna chakula, Biblia inatufunza ya leo, siku ya leo, jina lake linabaki kuwa Mungu. Yeye ni Mungu aliyeumba mbingu hata nchi. Na mubarikiwe siku ya leo.